Mimi sina furaha katika hiyo, kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua. Siku ile walinzi wa nyumba
Asante. Umepata nini na wewe hapo?
Hapa anasema siku za ujana wako, kwa sababu tumwabudu Mungu kabla labda hujafa.
Yeah. Ni sawa pia.
Kingine
Haijazungumzia kuhusu ujana.
amezungumzia ujana.
Lakini watu sasa vijana wanafanya nini?
Ujana
Wanapenda mambo mengine, sio kutafuta Mungu.
sio kumtafuta Mungu.
Wanatafuta mambo maisha, wanajifanya kula bata.
Wengine wanatafuta starehe,
Kula bata.
kula bata, wengi wanakula bata.
Lakini hapa amesema ujana wako.
Ujana wako tafute Mungu kabla ya ujana. Huwezi ukamtafuta labda ukiwa mzee, siku zishaenda. Natakiwa kumtafuta Mungu ukiwa kijana mwenye nguvu, kabla hazijaja.
Daniel, mshidani.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana Yesu. Nitasoma kwa msaada wa Bwana Yesu. Anasema, mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo. Kabla hiyo, si ndio hivyo? Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua. Si ndio hapo mwisho? Mimi hapa nilichokipata kwamba ukimtafuta Mungu kabla wewe bado kijana, hata ukifikisha miaka, yani ukimtafuta Mungu kabla kijana hujaoa, upo bado kijana, kabla hujafikisha hata miaka ya pilika pilika, kwa sababu nakusha mjua Mungu ni rahisi sana. Hata ukikutana makwazo magumu, ukikutana kitu chochote kile, ni raha sana hata kufanya kazi ya Mungu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukisoma Biblia tena amesema Mungu anapendezwa na vijana, kwa sababu anasema nimewaandikia nyinyi vijana kwa sababu bado mna nguvu, mnaweza kutembea hapa mpaka Mbezi kwa spidi. Kabla hata pia hujafa, yani hujafikia uzee. Maana kufa unaweza ukawa mzee afu CPU ishayumba, ni ngumu sana pia kurudi kukaa tena vizuri mbele za Mungu. Amin.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo la muhimu sana katika maisha yako, kumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati muhimu sana, na hili neno la kinabii ambalo wakati nimefika hapa napiga magoti, Yesu anamwambia kijana wako Aitan anikumbuke wakati wa ujana wake, kabla zije siku ambazo ni ngumu sana ambazo ziko mbele ya maisha yake. Jitoe sana katika maisha yako kuliko wakati mwingine kutafuta uso wa Mungu. Fanya mambo mengine unayotaka kufanya katika hii dunia, lakini wa kwanza apewe Yesu Kristo. Ulipokuwa unamfuata sana Kristo, hata shuleni ulikuwa unafanya vizuri sana. Ulipomwacha tu na yeye akakuacha. Yaani nyinyi naongea hapa, kuna mama wengi wameshakuja watumishi, watu wanatembea sema kanisa lako mtumishi, vijana ni wengi sana. Sema ndio, nashukuru kama wako, lakini waelewe hiyo nafasi. Huwa hairudi mara mbili. Ujana huwa haurudi. Ukitaka kujua haurudi, we tutoke hapo nje afu tutembeze shikamoo, tutaanza hapa mpaka njia panda, tuone ngapi zinapokelewa na ngapi hazipokelewi. Ukiona zinagoma nyingi hazipokelewi, ujue tayari na unastahili kupewa shikamoo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake leo unapewa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Asema umkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku na miaka ambapo utasema sifurahii tena vitu hivyo. Wakati unajaribu kufurahia vitu vingine vimefungwa.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani maisha haya ya ujana yana ushawishi mkubwa sana. Kuna vitu vingi vinavutia. Wanakuambia maisha ya ujana ni maisha ya kula bata, yaani kujirusha. Maisha ya kuna vitu vingi vinavutia. Wahenga wakasema ujana ni maji ya moto. Yaani kila kitu unataka ujifanye unakijua. Vingine uvijui unataka ufanye. Na unaona kama wenzako wanakuchelewesha, yani unaona wao watakupita, kwa hiyo kila kitu unataka ujaribu. Sasa bahati mbaya kuna vingine ukijaribu urudi, yani utoki, yani hiyo ndio umekwama. Ndio for good, yani maisha yako yote ndio yashakuwa ndio ya majuto. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mpaka nywele zimebadilika rangi, ndevu zimebadilika rangi, nimepita huko kwenye ujana, lakini namshukuru Mungu sikukwama huko walikokwama wengine. Kwa hiyo wengine wamekwama huko, washikaji wamekwama huko, wamepotelea huko milele. Ni kweli kwamba unakuta kuna mihemko, yani vitu vinakusukuma, jaribu hiki, fanye kutonekana mshamba. Wengine walikwenda shule walikuwa hawajui kuvuta sigara, wakaanza kuvuta sigara, wakatoka kwenye sigara wakavuta bangi, wakavuta dawa za kulevya, wakanywa mapombe. Aona anapitwa na wenzake, ndio ujana huo. Sasa kuna vile ukiingia utoki, kifo au majuto ya milele. Sio kila kitu cha kujaribu. Ulize Mungu sana. Afaa ukawie lakini ufike salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaposoma katika hii Mhubiri sura ya 12 anatuambia mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. You have to remember your creator in a young time this season. Kipindi kile ambacho ni ujana ndicho kipindi ambacho kiko more attract. Shetani ameweka kila aina ya tego, na shetani anachukua vitu vijizekea zekea, vitu ambavyo kitoka kimechoka hichi, anataka vijana. Akiwa na kiume handsome, smart, mtanashati, kwa sababu ndo anamtaka. Akiwa kike mrembo, yaani akitembea karibu kwenye kiwa na bwana, hakuna mwingine ni wewe tu. Na akiona hivi majamaa kila akitembea tu watu wanamuita, anaona yeye yani yeye ndio queen. Lakini jinsi wanavyozidi kumuita na jinsi anavyozidi kujiachia kwao, ndivyo ule queen unazidi kupotea. Yeye hajajua. Baada ya muda wanasema marage ya Mbeya pale. Ukichovya tu unajichotea kiulaini tu. Is a going. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa kijana mtanashati utake vile wanavyokimbia zako wanavikimbia au vikimbia unaviacha, una bahati. Una bahati sana. Na kwa sasa hivi dunia yote iko kwenye kiganja, kwenye mkono. Ukiweka tu bando lako unaiona. Ashukuru kidogo Mama Samia kajaribu kupunguza punguza ukali, lakini yani dunia yote kwenye kiganja. Sasa kuna kitu, yani hapo kuna mema na mabaya. Sasa kipi unakikimbilia? Na mabaya ndio yanapewa maua, yani yanakuzwa zaidi, yanashawishwa zaidi, yana mvuto zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kwenye mtandao kuna mtu anajitapa, ana nyumba nzuri, ana gari la kifahari. Yule mwingine alikuwa anajionyesha pale, wewe unatafuta kuku wa kula kwa ile ugali, mwenzako anachukua kuku anawapa mbwa wake pale ndani. Unaona mbwa anakula, anawapa kuku. Na wewe kaige. Iga. Wale wanafanya vile kutengeneza, kuna watu wanaowadhamini. Yaani kutengeneza ule mashuhuri, kuna mtu anapata faida pale, ile kutrend inawasaidia. Kuna mtu anapata faida lakini wewe haikusaidii chochote. Kaige. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati na mimi nacheka kwa sababu nimezaliwa hapa Dar es Salaam, nimeishi na mataifa mbalimbali, nimekutana mambo mengi sana, mengine ya kijinga sana. Alafu sasa hivi naona tu yanarudia, alafu mimi nacheka tu. Hakuna hata jipya chini ya jua. Kwa sababu hii Mhubiri hakuna jambo jipya, ni yajirudia tu, amefanya tu, umebadilisha vitu, system, umeweka hivi, badilisha. Kwa mfano sasa hivi kuna mnavaa nini hizi, mnaita nguo za kubana modo. Tumevaa sio wakati ule. Mimi nipo nikiangalia kwenye albamu zangu nacheka, alafu nacheka sasa.
Wasichana vaa vimini, mipasuo, yaani hakuna kitu kipya. Hiyo kunyoa sijui mtu kiduku tulikuwa tunaita denge zamani sisi enzi zetu. Unaonekana jamaa kama kama soja kama polisi bwana. Afande nini? Baadaye imekuja ndio ikawa kiduku ndio fashion. Tumerudi kule kule tu. Yaani hakuna jambo jipya chini ya jua. Kama wewe, kama yule mtu unataka kunielewa, tafuta magazeti ya zamani, majarida ya zamani, tafuta zile historia inaitwa Old is Gold, alafu angalia na sasa hivi. Mtaona hakuna jambo lolote jipya. Hakuna fashion ambayo wanafanya leo duniani mtaona kama ni mpya. Yaani tunarudia kule kule, kule kule. Na dhambi zote ni zile zile, hakuna mpya, zinajirudia. Uovu ni ule ule. Hichi kitabu kinaitwa Biblia ndio kitabu ambacho kimebeba siri nyingi sana, kama utamruhusu Roho Mtakatifu akusaidie. Yaani utaona kabisa kwamba kumbe hili jambo nalifanya kumbe la kizamani. Mimi naona ndio mjanja kumbe. Sasa hivi kuna nini mnaita ile inaitwa energy more energy. Sisi wakati wetu kwa tunatumia inaitwa Red Bull na Monster. Miaka hiyo Red Bull, kama watu wanafahamu, fuatilia utakuta Red Bull. Kama jipange kwanza na hela yako ndio kanunue. Hata leo iko bado. Lakini zile zote zinaua nguvu za kiume. Baada ya miaka fulani unakuta mwanaume huwezi kufanya kazi tena ya kiume kama hujazalisha, bye bye. Lakini ya pili inaleta ukichaa. Tatu inaleta vitu vingapi? Inatoa usingizi. Baada ya usingizi kushapotea, uwezo wa nguvu zako za kiume zinapotea taratibu taratibu, mwisho zina, kama ulikuwa hujazaa watakuzalishia wenzako. Sasa siseme mimi naharibia watu biashara. Mimi nilikuwa natangaza wakati tunafanya music duniani kwenye mahoteli makubwa, Red Bull ndio hiyo mnaita nini, More Energy ndio hiyo mnaita, kuna nyingine inaitwa Monster ipo, na nyingine inaitwa sijui ya Bakhresa naye na ya kwake Azam Energy. Msipende. Alafu akwambia usinywe zaidi ya chupa mbili. Mimi na mtu nayemfahamu kabisa alikuwa chizi na ameshapoteza nguvu. Sasa yafaa umri wake umeenda. Sasa wewe kijana utagombana na mkeo kila siku. Kija kujaliwa kuoa sasa. Nyinyi si mnaona fashion. Kwa sababu wewe huyo hao waliotengeneza hayo makampuni, umeshakuona kwenye sherehe zao ameweka mezani anakunywa yeye mwenyewe. Wale makampuni makubwa hawagusi hiyo. Sasa usitaki kuharibia watu biashara, lakini hiyo mwangalie. Kwa hiyo sio kila kitu unachokiona mbele yako you have to test it. No, wakati mwingine acha. Fanya likupite tu, acha onekane mshamba. Ili uone anataka huyo mwingine, huyo ambaye ameingia inaenda kummalizia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hii wametengeneza wenzetu, wametengeneza mataifa ya kigeni ili kuua nguvu ya Afrika. Waafrika tunazaliana sana, kwa hiyo wataka kuondoa hiyo. Kule Denmark baada ya miaka fulani wanasema kutakuwa hakuna watoto kwa sababu watakao baki ni wazee, wazee nao wanaishia, hakuna kuoa, hakuna kuolewa. Kwa hiyo kadri siku yani kadri zinavyozidi kwenda, yani ukienda kule kama kijana hivyo Kiafrika wanakugombea yani. Kwa sababu wao wenyewe wameshachoka. Yaani wamechoka, wanaume wamechoka, wabaki wanawake na wanawake nao wameshachoka kwa sababu ya ule kutokuzaa, kutokuzaliana, kutokana na vyakula wanavyokula na vinywaji ambavyo vinaua nguvu. Sasa na kwetu wameingiza kwa nguvu sana. Sana. Alafu amekwambia usinywe zaidi ya mbili. Watu mtu anakunywa zaidi ya mbili. Siku moja nakuta jamaa wanaopasua nani wale mafundi wafundi maji ujenzi wa masonic wanaojenga majengo, nakuta hata asubuhi ndo kaamka nayo ti, afu kuna andazi. Namwangalia namuonea huruma, wewe baada ya miaka michache tu kwisha habari yako. Mkaje kwani itakuwa nitakuwepo miaka 10 nitakuwepo. Hivi hivi unajua miaka 10 ni kama kufumba na kufumbua yani. Unasikia tap imeshatokea. Yaani vitu vya kujiandaa mapema, kujikinga. Kama naweza kukushauri, achana naye masoda soda ya kunywa, chukua chungwa lako, kamua, nunua blender yako pale shilingi ngapi, tengeneza juisi yako, kunywa. Lakini haya madude madude achana nayo, sio salama sana. Sisi leo tunakwenda miaka hii kwa sababu tuliyastukia mapema. Tena walituambia wenyewe wazungu, tumekaa nao akamwambia, my friend don't take this. Mzungu anakunywa Coca-Cola na mke wake chupa hii, wabongo kreti 3 Coca-Cola. Subutu yake. Sijui huko sitaki nikae sana. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, imeandikwa katika kitabu chake Yesu Kristo. So remember your creator while you are still young. Wakati uko bado kijana, tumia muda wako wa kutosha kutafuta uso wa Mungu.
Tafuta muda wako kumlilia Mungu na kumwomba Mungu. Kwa mfano kama kwa wiki Ijumaa moja unakaa katika magoti unamwomba Mungu akupe afya, akupe uzima na uishi maisha yanayompendeza. Kwa sababu huko tunakokwenda baadaye Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Huko tunakoelekea baadaye, yani tunakokwenda huko, vijana ambao wana nguvu na afya watakuwa ni wachache sana sana, kwa sababu hizi lifestyle, maisha ambayo kisasa ya usasa wanaopenda watu kuyaishi, ambayo nyuma yake yana mateso na majuto, vyakula, vinywaji, matumizi mabaya ya miili yetu wenyewe. Watu hawataki kufanya kazi. Chukua boda boda hapa mpaka pale, nishushe, washe mlangoni mwanangu mwenyewe. Unaona raha. Yaani hutaki kutembea jasho likatoka. Wewe unataka namuonaga sana ndugu yangu hapa. Yaani mshikaji, nataka tu mara moja nipe cha. Yaani kutembea hutaki. Ile sio nzuri. Sipende sana. Yaani tembea. Yaani tembea tembea. Tembea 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 tembea. Tembea, yani unapotembea mwili wa wanadamu unatakiwa utoke jasho. Una replace kutoa uchafu na ndio unaishi. Yaani Biblia imezungumza sana kufanya kazi ndio maisha. Sasa hivi kuna kila kitu remote, control remote. Kila kitu touch touch touch. Na aleta bodaboda ndio kamaliza kabisa wa bongo. Sasa hivi ukienda kupima watoto wengi wanaoendesha bodaboda watakuwa na matatizo kwenye kiuno. Kutakuwa kunajaa maji. Muda mwingi anakaa kwenye pikipiki. Waangalie tu. Hapo kutoka hapo na chips yai lenyewe la kukua ambaye na jogoo kifo kingine kile. Bwana Yesu asifiwe. No, danganya. Weka alafu changanya na ni ile ni tomato sauce, weka rangi rangi ile. Ndio kaangalia kilichotengenezwa mle ndani. Mimi nilikaa kiwandani kabisa, nimejifunza chuoni sasa kutengeneza vile tunavijua. Yes, hiyo maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu ametupa neno leo? Tumeanza na 12, anasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako kabla zije siku zilizo ngumu na ni mbaya. Kwa maana yake ni kwamba the days are coming, zile siku zinakuja, ziko mbele, haziko mbali sana kutoka sasa. Sasa hivi watu wanakesha wakitafuta kula bata. Game ziko nyingi sana, michezo mingi sana. Wale jamaa amelala pale, wewe mwekee game ataamka sasa hivi. Huyo hapo kalala. Mwekee game, mwekee bando, mwashie tu mpaka asubuhi ndio nitalala, yeye anaendelea kucheza. Kuna jamaa utapata milioni, utapata hizi. Hivi huyo aliyetengeneza mwenyewe hazitaki hizo milioni. Nchi yote ambayo inaongozwa na michezo ya bahati nasibu kwa wingi, ujue ni nchi yenye umaskini uliokithiri. Kwa sababu watu hawafikirii tena. Hawana muda wa kufikiri. Wanafikiria kupata hizo bahati nasibu. Tatu mzuka, si imetoka tatu nini, imekuja sasa hivi kuna nini, sports pesa, si sports nini? Pesa. Michezo yote ile yote ni fake. Wamesha hivi nyinyi, sijui kama Tanzania hawajawahi kutoa data, lakini nimesikia hapa Kenya vijana wengi wameshajiua. Mtu kapewa ada yake ya shule ya chuo kaenda, ikaenda. Na ameenda kumwamini baba yake, akajitundika. Kajiua. Wamepiga marufuku kama miezi mitatu iliyopita, wamesema marufuku kusikia matangazo tena ya kubeti Kenya. Sisi kwetu haina shida kwa sababu tunawaheshimiwa, wanafaidika nayo. Kuna watu wanafaidika nayo. Hasa akijinyonga wa kwao mmoja wao atasema hiyo ondoa kwetu. Na wanasema nini watu jamaa leo Simba anacheza na nani? Watu wanakesha huko dakika 5 kukesha na Mungu haipo hiyo. Lakini kukesha kwa ajili ya game, mtumishi kwenye Biblia hajaandikwa mpira ni dhambi. Wewe subiri kila kitu kiandikwe kwenye Biblia, hii ni dhambi, ndio utakutana na Yesu siku moja. Ukisoma Biblia inasema kama vingeandikwa vyote huko Biblia isingeweza kubebeka. Lakini vingine unahitaji hekima tukujiuliza. Hivi mimi nikae nishabikie Simba, wenzangu wale jamaa wale au Yanga au sio nani? Wenzako washachukua mshahara wao jue. Wewe unapata nini? Ushabiki. Sawa. Iwa hobby, mapenzi yako. Na sasa hivi karibu dunia nzima imekamatwa kwenye hiyo madhabahu ya mpira ambayo ni madhabahu ya mpinga Kristo. Na hii sitaacha kusema kwa sababu mpira wa kwanza ulichezwa nchini China, watu wanafikiri Brazil, lakini ni China. Na kilikuwa ni kichwa cha Mjapani.
Alikatwa pap, ukinikata hichi kichwa ghafla kitatembea, kitakimbia hivi. Kitaendelea kuongea huko mpaka itakapoisha ile pumzi yake ya mwisho. Kwa hiyo ndio ulikuwa mpira wa kwanza na ndio mpaka leo unaochezwa pale, wanaita gozi la ng'ombe. Hakuna gozi la ng'ombe pale. Siri za football ni ule ule uuaji, bado ule mtu anaendelea kulia, anaendelea kutembea. Na hakuna timu yoyote ya football duniani isiyokuwa na kitu kinaitwa benchi la ufundi. Sasa nenda kajaribu kupeleleza benchi la ufundi ni akina nani. Wale ndio kama mechi leo ni Simba na sijui na ilikuwa na sijui na timu gani, sijui Singida wanacheza leo, wao mpira ulichezwa jana na matokeo yalishapatikana jana. Leo wanaendelea kudanganya watu tu kama tuko uwanjani. Walicheza kwenye ulimwengu wa roho wa giza jana. Na kama kuna mtu alitolewa sadaka, alichinjwa mtu ama watu waliuawa, ndio wanajua matokeo ya mechi ya leo. Kwa hiyo wanaenda uwanjani kutimiza tu wajibu. Wengine wana limegoma wanakataa kwenda hata mpirani, sikia wanagoma kwenda uwanjani. Ukisikia wamegoma maana wameona aibu. Wameshaona matokeo ambayo hawakuyaridhika. Simesha kutokea mara kadhaa hata hivi karibuni. Si ndio? Kuna timu zimegoma kuingia uwanjani na watu wameshalipwa hela zao hivi karibuni, kama sio kwamba sisikilizi sana
Simba na Yanga.
Hawakuingia kabisa, si ndio? Maanake kule goma lilishakataa. Walishaona matokeo yote alafu wakakubaliana kwamba hapana, wale tupate hasara. Ulishasikia kuna faini imefanyika alafu bado kuna nini? Imeisha hii. Wanajua wenyewe wanamalizana vipi.
Bwana Yesu asifiwe. Pia siku za mpira, yani hata manesi waga wanajisikia raha sana, kwa sababu ndio siku za kupata hela.
Anesi
Wewe nenda iishe Simba na Yanga afu nenda hospitali siku ya pili yake watu
ni wagonjwa kama sio majeruhi.
tena wanadunga shindano, yani ukienda pale una pressure kubwa kweli, anaongeza na magonjwa mengine, si upumbavu? Yani manesi wanapata hela, yani hiyo wiki yote wanapata hela.
Sio Tanzania tu, ulimwengu mzima.
Unakuta labda wengine wamefunga sawa, anaendesha pikipiki anavyojua barabarani, anaenda kumvuruga.
Amefunga, yani watu kule wanatoka kule washapigwa vitu vizito, wanaumwa kabisa, hali mbaya. Kwa hiyo manesi yani wanafaidika sana.
Moja kati ya taasisi ama tasnia ambayo inamletea shetani watu wengi sana ni mpira wa miguu. Namba moja. Namba mbili ni films kama sikosei, na music. Zinachuana hapo. Film na music zinaongoza kwa kumletea shetani watu wengi sana. Watu wanakamatiwa humo, wanapeleka. Sasa hiyo inahitaji wakati wake maalum kujifunza. Na nikiwa anafundisha labda anakuwa na details na kuonyesha hii hapa, angalia. Angalia hii hapa, nenda kafungua mtandao huu, yaani utaona vitu vingi sana inavyoweza kupeleka.
Haleluya. Kujaribiwa na tamaa yake mwenyewe na kudanganywa. Haleluya. Kwa hiyo ukishadanganywa, na anasema halafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba uzaa dhambi. Amen. Inachukuaje mimba? Yaani kwamba unaileta kwenye mazoea, unaendelea unapoifanya tayari inatengeneza. Amina. Kwa hiyo ile inakuwa tayari ni mimba, inataka kuzalisha matokeo yepi? Aidha ni mazuri katika lile zuri au litaleta uharibifu ambao ndio nasema dhambi inaleta mauti. Amina. Unalewa leo, kesho utakuwa cha pombe. Hata kama ulikuwa na mahusiano, mahusiano yanaweza kafa. Ulikuwa na ndoa, ndoa nyingi. Sisi tunaona kwamba watu wana mahusiano kisa tu ulevi, mtu ameshindwa, familia ikavurugika. Vitu vingi sana vinavuruga kila kitu. Alikuwa na kazi nzuri, ikabidi aache kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya vitu hivi na hivi, hasira, uchungu. Leo unajifanya kakasirika, lile lipepo la hasira linakuja linakaa hapo. Kila saa kidogo tu kaamua kuwaka, kaamua kuwaka. Mwisho hana uwezo wa kucontrol tena hasira yake. Yaani kidogo tu unaona mwisho pepo la hasira linakuja linakaa hapo, basi lenyewe sasa linakuwa na maisha ndani ya huyo mtu, ni kila saa kidogo. Kwa hiyo huchukua mimba na kuzaa dhambi, inamfanya tayari ile ni dhambi ambayo anasema ikisha kukomaa. Kwa hiyo yani kwamba inakuwa sasa yule mtu hana uwezo tena wa kuidhibiti ile hali. Hana uwezo. Hana uwezo, kama ni mshirikina, kama ni mlevi, kama ni mvutaji, kama ni wa ugomvi, kama ni wa hivi, kama ni wa hivi, hana uwezo wa kuidhibiti. Ndio hiyo anaosema inakuwa ni dhambi, anakuwa anaishi tayari, inakuwa kasha, inazalisha sasa matokeo ambayo ni mabaya, inaleta sasa matokeo, ndio hiyo anasema kuzaa mauti. Amen. Kwa hiyo kuna mifano mingi. Kuna mwingine anaitwa, na vijana wengi huwa wanaendeshwa na ile kampani zao, rafiki zake, kile wanachokitaka.
Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona huyu ni kijana mwingine ambaye anasema tayari mwili wake umeshakuwa mateka na akili yake inataka kufanya kile cha kimungu, lakini mwili wake haumpi nafasi ya kufanya kile cha kimungu. Na yani ni mfano kwamba nadhani umeshaona mtu mwingine anavuta sigara kweli, lakini anajua kabisa kwamba ile sigara ina madhara, itamuumiza, baada ya muda atakuwa na kansa, lakini hana uwezo wa kuiacha. Akili yake inawaza kuto kuvuta sigara, lakini mwili wake umeshakuwa mateka. Yaani kwamba dhambi imemuotea ikaingia ikakaa ti, haimwachi tena. Amina. Anasema kutaka nataka, lakini kutenda siwezi. Haleluya. Mwingine ulevi, si ndio eh? Kutaka natamani kuacha. Amina. Lakini mwingine hawezi kuacha kwa sababu anasema nimeshakuwa mateka. Anasema maana lile jema ninalolitaka silitendi, bali lile nisilolipenda ndilo nilitendalo. Kwa hiyo sio mimi, ila ni ile dhambi inayokaa ndani yangu. Yaani inayokaa ndani yake ni roho kamili, ni nguvu kamili na inatenda kikamilifu. Ni ulevi kamili. Kwa hiyo ni roho na inatenda na inamlewesha. Amina. Kama ni uzinzi ni hivyo hivyo. Kama ni tamaa ya mali, kwamba mtu anasema kwani ni nini? Mimi nitaua. Ili nipate pesa nitaua. Kama nani natakiwa nani nimtoe, namtoa mimi Bwana. Kwani maisha ni nini? Ili nipate pesa, si ndio eh? Ile roho ya kutaka pesa ikishaingia ikakaa, anaua. Amina. Wiki hii nilikutana na kijana mmoja mdogo wa umri wenu. Alikuwa na ilikuwa ni Jumapili ile, nilikuwa nimetoka hapa, tukaachana na nyinyi, nikasema naenda kununua samaki pale buchani. Nilivyomaliza nikatoka pale buchani, nikamuona yule ni wa kule kwetu, nikamwambia nipeleke, akanipeleka. Kwa ule njiani mle, wakati tunatoka pale barabarani, wakati tunavuka tule mto, akaniambia ni yule mjinga mshenzi sana. Yule baba ni mshenzi, mshirikina sana. Siku hiyo saa 6 usiku wakati mimi navuka hapa, nimefika hapa, akanavunja nazi pale kwenye ile hapo barabarani katikati. Hapo kwenye njia panda. Wakati anavunja ile nazi yake, anasema alivyoniona akajifanya anakimbilia kwenye kichaka. Alipokimbilia kwenye kichaka hakujua mimi nimemuona. Na mimi nikajifanya napaki pikipiki yangu, nikamfuata pale pale kwenye kichaka. Nikafungua ili nimkojolee. Yeye akataka mkojolee. Ndio wakati naona tunafungua hivi, nataka nimkojolee nimrushie. Kaambia wewe vipi wewe?
Alijifanya hajamuona.
Na yeye anasema nikajifanya kama sijamuona. Usiku saa 6. Akamwambia, kumbe wewe unajifanya huko hapa eh? Unafanya nini sasa wewe umeshaniharibia wewe mpuzi. Akamwambia nimekuharibia nini? Nyinyi ndio mnaotuharibia nyinyi, alafu unajifanya toka hapo nakwambia. Tukafika mbele akaanza kunionyesha na mwingine, umeona na huyu? Umeona na huyu hivi? Nikamwambia kwa hiyo wewe na yule pale tunaona kwamba nani yake amekufa. Ni yeye mwenyewe nilimkuta naye yuko hivi. Kwa hiyo alinifunulia vitu. Ni mdogo kama nyinyi. Ni mdogo kama nyinyi. Lakini ana vitu vigumu. Na vile vitu vyote hivi walivyokuwa navyo sio vya nuruni, tuko pamoja, sio vya Kristo, ni vile vya ulimwengu mwingine. Lakini anielezea mpaka majirani, akaniambia huyu hapa ni 1 2 3, huyu hapa ni 1, na wengine mimi nawajua kabisa. Nawajua kabisa na najua kabisa tunapambana nako na ulimwengu wa roho. Lakini akanielezea kabisa huyu anatumia nini, huyu anatumia hili na hivi na hivi na hivi. Na wengine namsimamishaga kabisa, nawaambia wewe ole wako kwa sababu tu hivyo ulivyo navyo. Ni kijana mdogo lakini yeye anategemea hivyo ili vifanyeje? Vimpe kile ambacho nadhani kwamba. Kwa hiyo ni dhambi tayari imeshakaa ndani yake. Mtu yuko tayari kumtoa. Kwa hiyo anakuambia kwamba yule kamtoa fulani yule, unamwona hivi ndio yuko hivi na hivi na hivi. Katoa mtu. Amina. Na tunajua kwamba huyu fulani yuko hapa kamtoa fulani. Na yeye akanithibitishia. Kwa hiyo vitu kama hivyo kwamba ile dhambi ikishakaa pale Ndiyo inaompa kutenda. Na huyu anafika mahali kwenye Warumi anasema ole wangu mimi, maskini mimi. Ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Amina. Na kila mmoja anajaribiwa na tamaa yake, ndivyo anavyosema Yakobo. Kila mmoja anavutwa na ile tamaa. Tamaa ile anasema ndiyo inafanya nini? Inaleta mimba. Ile mimba, hebu tuangalie ile Yakobo 1 mbele, endelea mbele. Baada ya Waebrania, endelea tu uko mbele mpaka ukutane na Waebrania, alafu utakutana na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie ile Yakobo 1 kuanzia mstari wa 14 na wa 15.
Nisome.
Ngoja wenzao wafungue. Yakobo 1 mstari wa 14 na 15.
Umeipata? Nitasoma kwa msaada wa Bwana Yesu Kristo. Anasema, lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Si ndio hivyo basi?
Endelea na 15.
Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa huwezi mambo ya uzinzi, utajaribiwa. Anaangalia kwenye moyo wako unapenda hiyo, utajaribiwa na kuvutwa. Anasema kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe na kuvutwa. Tuko pamoja eh? Na kuvutwa. Unapenda pesa wewe? Aha. Utajaribiwa kupitia hiyo pesa afu utavutwa. Unapenda nini? Umaarufu. Unapenda nini? Sifa. Ukiambiwa tu kichwa hicho, oh, puto. Yaani hapo hapo ataleta vitu vingi, ni puto, ni puto, puto, tayari mimba. Basi wewe ukiletewa tu hivi misifa.
Kuna rafiki yangu anaitwa Ibra. Kuna siku moja mke wake alitukutaka pale tumekaa si tunacheka. Kipindi hicho bado hajawahi yani hata kuanza kunywa vile visungula. Ajuagi maana ya kunywa visungula. Akamwambiaje mke wake maneno madogo tu. Mbona wewe siku hizi umekuwa hivi? Sasa ile namba, kuna namba fulani alikuwa anaitumia, labda akimkuta mke wake usiku amelala anaitumia, anampigia mke wa nje, anampa labda hela ya matumizi. Sasa siku moja ile namba akawa anaifuatilia fuatilia, yule akamjua yule mwanamke, kumbe rafiki yake. Kumbe wako unajifanya wewe shemeji yangu, dada yangu, kumbe wako unatembea na mume wangu. Hivyo hivyo tu kimasiara. Yule akaenda kumpiga mke wake. Mke wake alipoona vile akaenda kwa mwenyekiti. Yule mwenyekiti akachukua maamuzi akamwambia, wewe chukua kila kitu unachokiona, chukua uende zako. Mwenyekiti ndo akamwambia hivyo tu. Kweli yeye Ibra akawa ameshindwa pale kwa mwenyekiti. Yule mwanamke kweli alipokuja akachukua kila kitu. Akuachwa hata na kigodoro, aliacha tu na nguo zake. Kwenye shangazi kaja akawekewa nguo. Kila kitu vile vitu vikawekwa kwenye gari vikaendanwa. Rafiki yangu kuanzia hapo alianza kunywa visungula, visungula, yani ukimwambia badilika, ha! Mara tu baba yake tu kimkuta sometime anamtukana hadi babake, yani mimi babangu sijui mjinga, yani anamtukana kila matusi anayoona. Yani saa hizi ndo yupo visungula, yani anakunywa sana, sijui unamsaidiaje mtu hivyo.
Umemwambiaje wewe, kwani kimekupata nini?
Yule mwanamke alivyomwacha
Ndio yule umemuulizaje kimekupata nini?
ndo huyo jana. Yaani kila siku saizi amekuwa mawazo tu visungula, iwe asubuhi iwe mchana. Kwa mfano yani asubuhi asipokunywa vile, asipokunywa hawezi kufanya kazi, mikono inatetemeka. Ni kama ugonjwa ameingiliwa. Yaani asipofanya kazi vinani vinatetemeka. Ila akinywa tu ile asubuhi ana uwezo hata wa kupata nguvu hata ya kumunyoa mtu. Ila mchana sasa ndio vile anakunywa sana yani.
Kwa hiyo dhambi ilimuotea, ilivyomuotea pale mlangoni, amina, ikazaa, ina mimba tayari, iko ndo inazalisha. Lakini pia tunaona kuna ile Warumi tuliopewa hapa na kuhani.
Kwamba Warumi 7 ile kuanzia 14 nasema ninayotaka kutenda siwezi, lakini kwa sababu sio mimi tena, ila dhambi nayo kaa ndani yangu. Kwa hiyo ile dhambi lazima ing'olewe. Lazima ing'olewe na apate counseling ya kutosha kwa neno la Mungu. Amina. Apate counseling kwa neno la Mungu na maombi ili ing'olewe ile, ili aachiliwe nguvu ya uzima ingie ndani. Kwa sababu ile ni nguvu ya mauti. Anasema hawezi kuingia ila kazi yake kuua, kuharibu na kuangamiza. Tayari shetani huyo kashaingia. Hiyo ile dhambi ishamote imeshampata kutokana na tamaa yake mwenyewe ya kuwa na warembo wengi. Lakini pia tunaona kwamba wavulana au vijana umri wa ujana wote, kwa wasichana kwa wavulana wote hapa, kwa sababu sasa wavulana ndio mpo. Lakini tunaona kwamba vijana huwa wanapenda ile hali ya mob company nasema nini. Yamkini huyu hakuwa anapenda uzinzi, lakini kwa sababu alisikia marafiki wanazungumza kuwa na kanyumba kandogo au kwa hivi na hivi au na hivi na hivi, na yeye akaiga. Amina. Ile kitendo cha kuiga, kumbe shetani ndo alikuwa anamuotea yeye, alikuwa anamtamani yeye na akampata akamaliza kama hivyo. Na kwa hiyo sasa dhambi anayoishi atamuua nayo. Asipopata neema itamua hiyo, kwa sababu hakuna tena mwanamke atakayeweza kukaa naye, kwa sababu kinachozalisha hapa ile matusi ile iliyoko ndani, hata kama akawa na mahusiano, mtu yule akajidai afanye vyovyote atakavyofanya, yeye atakachoona ni uovu, atakachoona ni ubaya, atakachotoa ni matusi na matukano, yani hatakuwa na mahusiano yoyote tena pale alipo. Hata ajitahidi apate mwanamke kama ni malaika, atamfanyia uovu tu. Tuko pamoja? Okay, tutasoma mstari wa mwisho kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 12. Tutaona hata huyu pia alikuwa ni mkubwa, kiongozi mkubwa. Kiongozi mkubwa. Tunaona pia vijana huwa wanapenda sana ile mambo ya marafiki au company nasema nini. Marafiki au jamii nasema nini, ili wamuone. Anapenda kujionyesha kwa marafiki. Anapenda kujionyesha kwa wenzake kwamba yeye ni bora. Anapenda pia kufanya ya marafiki. Wafalme wa Kwanza sura ya 12. Wafalme wa Kwanza sura ya 12.
Wakapeleka watu kwenda kumwita. Basi Yeroboamu na jamii yote ya Israeli wakaenda wakamwambia Rehoboamu, wakasema, baba yako alifanya zito, si ndio hivyo? Alifanya zito kongwa letu, basi sasa utupunguzie utumwa mzito uliotumikishwa na baba yako, na lile kongwa zito alilotutweka, si ndio hivyo? Aliyotutwika, basi tukakutumikia. Akawaambia, enendeni zenu hata siku ya tatu, kisha nirudie tena. Watu wakaenda zao. Mfalme Rehoboamu, jamani, tupo pamoja, akataka shauri kwa wazee waliokuwa wakisimama mbele ya Sulemani baba yake alipokuwa hai, akasema, mwanipa shauri gani hili ni wajibu watu hawa? Wakamwambia wakasema, ukikubali kuwa mtumishi wa watu hawa leo na kuwatumikia na kuwajibu na kuwapa maneno mazuri, basi watakuwa watumishi wako daima. Lakini akaliacha sheria shauri lile la wazee walilompa, akataka shauri kwa wale vijana waliokuwa pamoja naye na kusimama mbele yake, akawaambia, mwanipa shauri gani ili tuwajibu watu hawa waliosema nami wakinena, utufanyie jepesi kongwa lile alilotutwika baba yako? Na wale vijana waliokuwa pamoja naye wakamwambia wakasema, uwaambie hivi watu wale waliokuambia wakisema, baba yako alilifanya zito kongwa letu, bali wewe utufanyie jepesi. Waambie hivi, kidole changu cha mwisho ni kinene kuliko. Naye akala chakula akanywa. Meluka. Kiuno cha baba yangu. Basi kama vile baba yangu alivyowatwika kongwa hilo, mimi nitaongeza kongwa lenu. Baba yangu aliwapiga kwa mijeledi, bali mimi nitawapigieni kwa nge.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona pia hali ya vijana au hali ya ujana huwa ni kutaka kujidhihirisha sana kile kilicho ndani yake, lakini pia huwa anapenda sana ajue rafiki yake au rafiki zake wenyewe wanasema nini au wanaona nini, lakini pia na yeye wanamuonaje, wanamnenaje. Amina. Yaani huwa anapenda kutaka kujionesha kile cha kwake, na pia asikie rafiki yake au rafiki zake wanaona nini, wanasema nini, wanamuonaje. Amina. Katika umri huo wa kutaka kujionesha na kuona rafiki zake wanaonaje, wanamuonaje, wanasema nini, hiyo ndio hatua ambayo shetani ndio maana inakuwa rahisi kwake kuwaotea vijana. Amina. Huwa so pamoja kwamba anaweza akamsikiza mzazi, lakini huwa anapenda zaidi kia rafiki kuliko cha huyo mzazi. Anaweza akafanya cha mzazi, lakini huwa anapenda uhuru wake yeye kujionesha kwamba na yeye anajua, na yeye pia anaweza, na yeye pia ana cha kwake. Amina. Kwa hiyo katika kudhihirisha hicho, iwe ni kwenye utumishi, iwe ni kwenye mambo ya kijamii, ndivyo ilivyo. Amen. Amina. Kwamba naweza, kwamba najua mimi pia ni mkubwa. Si unaona hata katoto kakianza tata, atataka mamake asimshike, niache nitembee, kana kakazana. Ndivyo hivyo. Kwa hiyo wakati kanahangaika hivyo, shetani ndipo anapotea, kwamba anataka ajioneshe anaweza, ndipo anapomtegea. Tuko pamoja? Kwa hiyo huyu alikuwa ni mfalme. Babake alikuwa ameshakufa, na katika hali ya kawaida huwa anaachiwa mtoto wake. Sasa huyu kijana akiwa katika huo umri wa ujana, tunaona kwamba babake alikuwa anatesa wale watu, alikuwa anaitesa jamii, na wale wakamfuata pale, wakamwambia sasa Rehoboam, babako alikuwa anatutesa sana. Ikiukweli kwamba alichokuwa anatufanyia ni kongwa. Kongwa ni ile hali ya vifungo vizito, yani unaburuzwa kwenye mambo ambayo hata huyataki usitaki, unaburuzwa, unafanyishwa. Kwa kile alichokuwa anatuwekea ni kongwa zito, ni mburuzo wa kutosha, tupunguzie hichi kitu, tunaomba sana. Akamwambia okay, nimewasikia, hebu nendeni. Wakaondoka wale watu, akasema mnirudie baada ya siku 3. Sasa kuna wazee wale wa baraza, wale wazee wa baraza walikuwa nakaa wakimshauri babake ambaye tayari alikuwa ameshakufa. Lile baraza akaliendea, akaliuliza, akasema tafadhali, kuna watu, jamii imekuja kuniambia inataka kupunguziwa hii shughuli, nyinyi mnasemaje? Baraza likamwambia, wazee wa baraza wakamwambia, sasa tukwambie kitu kijana wetu, tafadhali sana, au watu walichokuambia wasikilize, hebu wafanyie, hebu nenda kawafanyie. Akasema sawa. Lakini tunaona kwamba ishu ya vijana ni vijana wenzake. Akatoka akaacha lile, akawafuata vijana wake. Sasa masela mpo, sikieni sasa, oya mpo, Sasa unajua hao jamaa hivi na hivi na hivi na hivi. Kamwambia mshikaji, acha hizo.
Au anakuambiaje hivi? Kung'uta sana, piga sana, buruza. Wewe waambie tena walipiga piga na nge kabisa. Wagonge vizuri sana. Wao wanakuleta wewe jamaa unaweza wewe, achana hizo. Unaona? Kwa hiyo akaliacha la wazee wale wa baraza walichomshauri, akabeba cha vijana wenzake akakipeleka. Ukisoma huku ukiendelea mwisho, wote walimwacha na kila kitu chake kiliharibikia hapo. Tuko pamoja? Alikuwa anaotewa hapo. Kwa hiyo tunaona kwamba huo umri ambao vijana wanapenda sana kutaka kujionesha wao na au kile cha wenzake, wenzake ndio wana mpambo hapo, kichwa kinapanda, huwa ni kipindi cha hatari kwao sana. Ndicho hicho tunachokuja kukiombea, kwamba katika umri huo wa kutaka haya na haya, kutafuta haya na haya, wa kupenda hivi na hivi, ni kipindi ambacho wanaotewa. Sasa kipindi ambacho wanategewa hicho, tunaona tamaa yao iko kwenye nini? Tamaa yao iko kwenye mambo yepi? Tamaa yao wanawaza nini? Maana shetani anasema anajaribu kulingana na kile kilicho ndani ya moyo. Biblia inazungumzia kwamba mtego unategwa bure mbele ya ndege yoyote. Yaani kwamba ndege anakuja anatega mtego wake hapo. Mwindaji akishatega ni hali ya yule anayewindwa kuanguka kwenye huo mtego au kutokuanguka. Yeye shetani kazi yake ni kutega tu. Na anatega kweli kweli. Akiona umefyatua huu, atatafuta leo na mtegea na huu. Huu umekwepa kwa msichana? Je, kwenye mambo ya misifa? Je, kwenye mambo ya kupenda pesa? Je, kwenye mambo ya kazi? Je, kwenye mambo ya vivyo hivyo, kila siku analeta mitego. Kwa hiyo ukishinda wakati huo ukavuka ukaenda vizuri, basi wewe utaishi maisha ya ushindi na maisha ambayo yatakuwa na utukufu na mafanikio sana kwenye huo umri wa ujana. Amen. Karibu.
Nitaka utusaidie hapo namna ya kukwepa hiyo mitego mama, kuhusu hili neno.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hiyo tunaoenda kuomba. Ndio hiyo tunaenda kuomba, lakini sana sana vijana kutambua hilo. Amina. Kwamba niko kwenye kipindi ambacho okay, kwamba kweli kwamba ninachemka huku, lakini lazima kuwa na self control. Yaani natakiwa roho iliyotulia sana. Wale ambao walikuwa wamechelewa, lakini tunaona kwamba Zaburi ya 51 inasema naomba niumbie moyo safi, fanya upya roho iliyotulia. Inatakiwa utulivu. Lazima kitu ukidigest. Kukidigest, unaonaga mbuzi anakula alafu baadaye anafanyaje? Anacheua. Kwenye Biblia ilikataza pia hata kula nguruwe. Kwa nini nguruwe acheui? Ina maana kwamba issue hiyo ni ya rohoni sana, ingawa watu wa Kristo wengi hawaelewi. Issue hiyo ni ya rohoni sana, kwamba unakipokea tu kitu na kukimeza, unapokea tu na kumeza. Yaani kila jambo unalimeza tu. No, anaruhusiwa mbuzi kwa sababu ukila, neno la Mungu ni hai. Neno la Mungu ni nini? Yes, ni chakula. Kwa hiyo unakutana na neno, unaliingiza, alafu then unalitoa, unalidigest. I mean kwamba unalichambua, unalileta kwenye vipimo vyako. Ukishavipima ndipo ulifanyie kazi. Ukikimbiza tu hivi hivi lazima utaanguka. Amina. Na vitu vya shetani viko hivi. Shetani yuko hivi, huwa yeye ana makelele sana. Na jinsi kwamba wengine wanaweza kusema kwamba mimi sijui sauti ya Mungu, lakini ukweli kwamba issue ya shetani huwa ina makelele. Yaani kwamba anapoleta kitu chake hakupi utulivu kwenye moyo. Yaani kama ni mawazo, na kama kuna kitu kukipenda au kama kuna kitu kwenda kukifanyia kazi, hakupi ndani utulivu wa kusubiri, wa kukipa nafasi ya kukichambua. Huwa anakupa pressure kiasi kwamba fanya haraka ili mpaka uje kugundua kwamba niko kwenye hatari, ulishaanguka. Amina. Lakini cha kimungu huwa kina utulivu. Anakupa kutulia na kukipembua na hana pressure. Kwa hiyo sauti ya Mungu ni hivyo. Sauti ya shetani ni makelele, ili kwamba kabla hujatulia awe ameshakumaliza. Amen. Kwa hiyo hapo anapokukimbiza na kitu kikiona pu, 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 lazima nile, lazima ninywe, lazima niende, lazima nifanye, mwambie no.
Wanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Wakisema, haya, njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu, tung'otee asiye na hatia bila sababu, tuwameze hai kama kuzimu, na wazima kama wao washukao shimoni. Tutapata mali yote ya thamani. Tutazijaza nyumba zetu mateka, Wewe utashirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote shirika. Mwanangu, usiende njiani pamoja nao, uzuie mguu wako usiende katika mapito yao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa anasemaje? Zuia. Zuia. Wakati huo wewe unapoona kwamba ule ushawishi umekuja, anasema wakikushawishi. Tunaona kwamba ni mitego dhambi naotea. Anaangalia, anajaribu huo moyo unatamani nini? Akiona kwenye pesa umekwepa, kwenye mahusiano je? Akiona umekwepa, kwenye klabu je, muziki je? Kwenye simu je? Yuko tayari mtu kutumia sasa hivi kiswaswadu nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akikushawishi kijana, sasa wewe vipi huyu? Wewe mzee nini? Oh, amekuja leo huyu. Kwa hiyo wakikushawishi njoo twende pamoja tuwe shirika, tutapata mali pamoja, tukamwage damu. Kuna mmoja tulikuwa tunasali naye hapa hapa, mume wake ni mwaga damu mzuri sana, lakini yeye ni kazi yake kidogo tu. Yeye ni mchongeshaji funguo. Yeye anachonga funguo. Kazi yake ni kuchonga funguo. Sasa wanakuja majambazi, tunataka tukavunje huko Dodoma huko, kuna mapedeje mahali fulani huko, kuna wapi na wapi huko, tuchongeshe funguo. Anachonga funguo vizuri. Anambia sasa twende, wewe una kitu kingine. Kazi yako nenda katufungulie tu. Tutakuwa na mali tutakugaia. Ni hivyo. Ni hivyo. Yeye ni mchongeshaji funguo tu. Anachonga funguo. Wanakuja hapa majambazi. Sasa wewe tuchongee funguo. Tunataka hii hapa. Tutengenezee hii. Kuna mali tunataka kwenda kuvunja. Wewe huvunji, wewe tena katufungulie tu. Sisi tunamaliza kazi. Alafu tunakupa fungu lako. Ni hicho tu. Kwa hiyo ndicho hicho anachomwambia, msinishangae sana. Anasema akisema njoo pamoja tuvizie, tumwage damu, tumwote asiye na hatia, tuwameze hai kama kuzimu. Yaani kuzimu ina meza. Watu wanatembea hapa duniani lakini wako kuzimu. Maisha yao yote yanaishia kuzimu. Anabakia ni kapi tu. Anasema tuwameze wazima kama wanaoshuka shimoni. Tutapata mali yetu ya thamani yote, tutajaza nyumba zetu mateka. Wewe utashirikiana nasi. Ule mstari wa ngapi? Wa 14. Anasema wewe utashirikiana na sisi, tutakuwa na vitu vyote shirika. Mungu anakuzungumzia 15, mwanangu usiende njiani pamoja nao, uzuia mguu wako. Ndicho hicho kwamba pale unapoona una pressure iko juu, zuia kwanza. Amen. Wacha kuone mshamba waseme huo wa ushamba, lakini unaiokoa nafsi yako, unaiponya. Kama ni cha kwako, kama ni cha kimungu kipo. Haleluya. Kama ni cha kimungu, shauri la Bwana lasimama milele. Makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Ayubu 42 mstari wa 2, kamata hiyo tenda nayo. Anasema najua ya kuwa waweza mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Iwe ni mahusiano, makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Iwe ni mali, iwe ni kazi gani, iwe ni chochote, makusudi ya Mungu kwako hayawezi kuzuilika, na Mungu hachelewi wala hakawi. Zuia mguu wako, zuia mguu wako kijana, zuia hisia zako. Hisia hizo zinazokuchemsha wakati huu, zuia kwanza kwa muda. Zipe break, mwambie kwanza hapo hapo tulia. Haleluya. Kwa namna hiyo ndivyo utakavyojiokoa na hiyo mitego. Haleluya. Ndivyo anavyosema. Sasa hapa anapozungumzia sasa, wakati kijana akiwa amechemka sio rahisi azuie hapo. Wakati akichemka najua anawaza kwanza mimi na mahusiano hapa, alafu yule dem pale ananiletea pozi, ngoja kesho nimtokelezee na gari fulani, ngoja kesho nimtokelezee na pesa, nimpige nazo kiasi fulani, nimpe kwanza na simu, nimpe kwanza advertise hii, Anampa kwanza advertise hii, alafu atanitambua, alafu nikija nikimpiga na hii, nikimpiga na hii, lazima mwenyewe anitambue. Amina. Alafu wakati wataacha dharau zake. Anaona kwamba kuna wasichana wana dharau, Ananiangalia, ananipandisha, ananishusha. Alafu ngoja nimpe kwanza hii. Alafu mwenyewe atashusha dharau yake, alafu atapiga break. Sasa umeshapewa dili huko za kupata pesa. Mtu anasema ngoja, hilo hilo ndo linanifaa. Alafu nitamuoneshea yule. Zuia. Amen. Zuia. Yule anayekulingia mwenyewe naye pia zuia. Weka break huyu, weka na break huku, weka na break kote. Shauri la Bwana lisimame. Makusudi ya Mungu kwako hakuna anayeweza kuzuia. Mungu alichokuumbia, alichokukusudia kwako, wakati na majira yake, anasema hachelewi wala kawe. Anasema yeye kwa majira yake na wakati wake anafanya. Wakati huo anapokupima huo moyo wako, zuia. Sasa ndipo anaposema mstari ule wa 23 anasema geukeni kwa ajili ya maonyo yangu, tazama nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Kwa hiyo Mungu atakujulisha hiki ni cha kwangu au sio cha kwangu. Amen. Hiki nenda, atakwambia nenda. Amen. 24, kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeonyesha mkono wangu asiangalie mtu, Bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, nitadhihaki hofu yenu ifikapo, hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na taabu zitakapowafikia. Ndipo watakaponiita, lakini sitaitika; watanitafuta kwa bidii, wasinione. Ndio maana unafika mahali, umeshafika sasa kwenye kipindi kigumu, hali mbaya, unaanza kugeuka kumtafuta Mungu, unatapatapa hapo, unaona Mungu kanyamaza. Kwa nini? Wakati wewe unapaparika na hizo spidi zako, anakwambia huko siko, usiende, siko. Wewe moto huko umeshawaka, sijui ndio kijana wa moto umeshawaka unaenda. Mungu anakuita mwanangu, no, njoo, geuka, usiende huko, usiendelee. Hauna uwezo wa kuendelea. Ndio ile anasema tayari dhambi inakuwa imeshaingia, ikishaanza leo, kesho ikaja ikakaa, ikishaweka na mizizi yake. Hapo umwambie chochote asikie aelewe. Mungu anasema wewe nenda, kwa sababu hizo spidi zako najua. Unapokimbiza ukimbizi ukiwa na mimi. Kwa hiyo unaikimbiza naye wewe lazima akubamize huko mbele. Ajua utabamizwa tu na lazima ulie. Kwa sababu huwezi kubamizwa na shetani alafu unyamaze. Atakupigiza dakika chache zijazo. Sasa unapofika mbele unapigizwa, unaanza oh Mungu, mbona huyu Mungu ajibu? Oh Mungu. Akwambia na wewe utalia na mimi sikusikii. Utapiga makelele, utanitafuta tena, utanitafuta kwa bidii wakati huo, alafu sitakuangalia. Kwa nini? Kwa sababu nilipokuita hukutaka kuniitika, nilipokuambia geuka, niliponyosha mkono hukutaka hata kuangalia. Na mimi siku yako wewe, ole wako. Haleluya. Kwa hiyo hili neno ni neno ambalo ingawa pia tunaona kama ni hali fulani, lakini ni neno gumu sana kwa vijana.
Amina.
Ni kipindi kigumu ambacho wanakuwa ni kama vile wako kwenye bahari. Dunia hii ni bahari. Hii dunia ni bahari, ina mambo mengi sana. Kiukweli kwamba ina vitu vingi ambavyo hujui utaanzia wapi, utaishia wapi. Isipokuwa kwa neno la Mungu. Anasema ukichagua maneno yake, yeye ndo anakuambia elekea hivi, na inakuwa ni rahisi kwako. Lakini la sivyo unaweza kaogelea tu katapatapa, alafu mpaka mwisho yote unajikuta umeshachoka ndio uze, alafu hakuna ulichokifanya. Amen. Anasema ile mstari wa 30, hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maonyo yangu. Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao, watashiba mashauri yao wenyewe, maana kurudi kwa wao wajinga kutawaua. Amina. Na kufanikiwa kwa wapumbavu kutawafanya nini? Kutawaangamiza. Maana umefanikiwa katika upumbavu wa shetani na huo ushawishi huko kutaishia kukumaliza mwenyewe. Bwana Yesu ukimzuia hapo, baada ya nusu saa ukiomba au hata kama ukiacha kukifanya, utaona tena yale makelele. Amen. Yaani chochote kile cha shetani. Amina. Ukimwambia kwamba leo sikifanyi, je, mfano nikiamua kwenda kesho, na kama hata kama ilikuwa nikula kwamba nikiacha kula leo kwani nitakufa? Sasa sili. Yesu anakuambia ule, lazima ule hapo. Mwambie sasa mimi sili. Nani aliyekufa na hiyo njaa ya masaa? Amina. Lakini la sivyo utapoteza kama alivyopoteza Esau. Esau aliuza vitu vya thamani yote ya maisha yake kisa mlo mmoja. Nani alikufa na mlo mmoja? Angewacha, angekomboa. Lakini wakati anakuja kutafuta mbaraka wa mzaliwa wa kwanza, kumbe alishaiuza. Utaweza kuchukua hela CRDB wakati huna chip ya CRDB? Aliuza haki ya mzaliwa wa kwanza, alafu anataka baraka ya mzaliwa wa kwanza, utaipata wapi? Ataiwekea wapi huyo Mungu? Lazima uwe na ile chip ya CRDB ndipo akaunti yako ijazwe hiyo hela umo CRDB. Tuko pamoja? Amen. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa kwa vijana sana kupewa huo moyo uliotulia, moyo wa control. Lakini zaidi sana kumcha Mungu. Katika kumcha Mungu, Mungu anakupa tahadhari. Ni hilo tu. Ndio maana tumeanza na hiyo, mkumbuke Muumba siku za ujana kabla zijaja nyakati mbaya. Kwa sababu kwenye Mithali sura ya kwanza anasema mimi nakuita wewe, alafu hutaki.